Sasa sikia. Mimi siwezi nikawa mwindaji na jemedari wa kuwinda, alafu nikasikia sauti kama hiyo inayohitaji msaada, nikaiacha bure. Sasa sikia, wewe utabaki hapa. Acha mimi niende nikamsaidie. Nikukute. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sawa. Ila kuwa makini sana.
Nakukuta.
Sawa, kuwa makini sana.
Na wewe pia. Mtoto. We mtoto. We mtoto.
Nilikwambia mimi. Hebu wewe niende. Maana nisisahau sana.
Nimeamua kuvaa nafsi hii ili iwe rahisi sana kuingia ndani ya himaya hii. Maana ningevaa nafsi ya mtoto ingekuwa kazi ngumu sana kwangu. Maana hata watoto ndani ya himaya hii ni wachache sana. Sijui nianze kumaliza huyu, ila acha nifanye kazi yangu taratibu, nitaimaliza.
Wewe. Mambo yako bwana, sasa ndo nini sasa hivi? Yaani una vitu vya kipumbavu. Yaani unakaa vitu vya kijinga kama hivyo unawaza kweli, yaani mtu yangu anafanya vitu kama hivi kweli?
Acha uoga wewe. Wenzetu.
Yaani unajua umenistua sana. Nilijua sio kitu gani cha ajabu. Sasa mtoto kwa alia hiyo kwa.
Mtoto wapi? Kwetu sepe, hamna cha mtoto wala nini. Wenzetu.
Ah, umezingua bwana.
Mimi nataka nikuone mtoto wa kiume umekuwa.
Kwa nje tukupitia huku huku bwana.
Wenzetu basi.
Turudi mimi.
Ndugu yangu.
Yeye ndugu yangu.
Hapa bwana hapa.
Mada. Maana unatupita kama utujui.
Ndugu yangu. Inaonekana ulikuwa na mawazo sana. Mbona kasalimia hapa? Una mawazo?
Wenda unaweza ukatembea lakini mawazo siwepo hapa. Yanakuwa mbali.
Punguza mawazo ndugu yangu.
Samahani Sumada, kama utojali. Sumada. Samahani kama utojali. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Bila samahani na kusikiliza ongea, maana nataka nikapumzike, nimechoka.
Sawa. Sumada, unajua ni mwanamke mzuri sana katika himaya. Una sifa zote. Ukweli uliwepo na kitu kinanisumbua ndani ya moyo wangu.
Kitu gani hicho?
Nikaona si vema kukaa nacho. Leo hii nimekuona hapa, bora niitumie nafasi.
Nakusikiliza.
Yaani namaanisha kwamba nataka nikukaribishe kwenye moyo wangu.
Unikaribishe kwenye moyo wako?
Ndio.
Kivipi?
Namaanisha kwamba nakupenda.
We! Tena ukome. Hivi ukiniangalia na ukijiangalia wewe hivyo jinsi ulivyo, Hivi unaona tunaendana kweli? Ndoto yangu mimi sio ya kuwa na wewe. Ndoto yangu mimi ni ya kuishi katika himaya ya kifalme.
Lakini mimi na kasoro gani? Unaponiangalia mimi na kasoro gani?
Ndio nishakwambia.
Basi naomba nifikirie japo hata mara moja tu. Ujue mimi ninachokihitaji kutoka ndani ya moyo wako. Nakuomba fikiria basi.
We.
Ada. Nisikilize basi. Ah. Sumada. Sumada. Nitakupata tu Sumada. Nitakupata tu, muda bado.
Mwanangu vipi? Twende zetu bwana.
Huyu ni nani? Ah, kumbe mimi nimevaa nafsi ya Mwangendo. Nilishajisahau. Hebu ngoja nikamsikilize.
Samahani. Nilikuwa nipo bize kidogo kimawazo.
Ina maana umekuwa busy mpaka unanisahau mimi mchumba wako?
Hapana. Siwezi kukusahau. Na pengine ulikuwa unaenda wapi ili niweze kukusindikiza?
Najua unanipenda wewe, ukaniacha nikatembea peke yangu kwenye hii himaya. Ah, nilikuwa naelekea tu hapo, nimeagizwa na Malkia.
Mimi niombe tutafutane wakati mwingine ili tuweze kuzungumza zaidi. Sawa, basi mimi nikuache.
Hapa sasa naelewa. Kumbe huyu ni mpenzi wake na Mwangendo.
Kaka, kwa nini usipate nyayo za baba?
Kwani wewe unaona nakosea wapi? Ujue wewe bado mdogo sana na hujajua jinsi ya kuiongoza himaya hii. Ukikua utajua.
Kaka, kwani changamoto hasa ya baba ni nini? Maana toka mmemweka ndani hajatoka nje.
Baba anaumwa sana na haruhusiwi kumuona mtu yoyote wa himaya hii. Na nataka kukuagiza ukamchukulie baba dawa. Unapotoka hapa utaenda kwenye mti wa matambiko, utamwaga usembe. Ukishamwaga usembe utaomba njia ya kwenda kuchimba dawa. Na unapotoka hapa hauruhusiwi kuongea na mtu yoyote. Hauruhusiwi kuangalia nyuma wala kuangalia pembeni mpaka utapofika kwenye dawa. Utachuma dawa kwa mkono wa kiume.
Sawa.
Na kuagiza uende.
Sawa.
Eti nimtibie baba wakati najua huyu si baba yangu mzazi. Nahakikisha mpaka natoka katika madaraka haya na kipande kikubwa cha ardhi ambacho hawezi kuingia mwana himaya yoyote. Nalihakikisha hilo.
Huyu leo nammaliza hapa hapa. Huyu naye ni nani?
Mbona anapita kwenye njia zangu, alafu inaonekana sio kawaida.
Umemwona huyo binti?
Ndio nimemwona.
Yaani katika mabinti ambao siwapendi, yaani huyu binti sipendi hata kumuona yani.